Mama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
Bwana,
Simama mwenyewe
simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana.
Simama,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe.
Simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana.
Simama mwenyewe
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
Bwana,
Simama mwenyewe.
Simama tena,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
Tunakuhitaji wewe, mfalme wa wafalme.
Simama mwenyewe
Usimame mwenyewe, usimame mwenyewe, simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
tuko mbele zako Yawe, tunakuhitaji Yawe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe.
simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana.
simama.
Simama mwenyewe Bwana.
Ukisimama Bwana tutaanguka.
Simama mwenyewe Bwana.
Wewe simama mwenyewe Bwana, wewe simama tena,
Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana.
simama utuhudumie.
Simama mwenyewe Bwana.
Tunakuhitaji wewe mfalme, tunakuhitaji Bwana mabwana,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe.
simama mwenyewe, simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
simama, simama,
Simama mwenyewe Bwana.
simama, simama, oh, simama mwenyewe,
Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana.
wewe simama mwenyewe Bwana wa mabwana, tunakuhitaji Yawe, tunakuhitaji mfalme wa wafalme, wewe Bwana simama tena, wewe Bwana simama tena.
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe.
Baba,
Ewe Bwana,
ninakushukuru.
mwenyewe Bwana,
Baba, Aba ndio jina lako. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru Mungu mwenye uweza.
ukituacha tutapotea.
Ninakushukuru Mungu unaishi,
Mwenyewe Bwana,
uliyekuwepo na utakayeendelea kuwepo.
simama mwenyewe.
Sante Baba kwa saa hii na wakati huu. Sante Baba, ni wewe unaishi,
Ulisimama na wana wa Israeli, nasi twakuhitaji Bwana.
ni wewe uliyekuwepo na utakayeendelea kuwepo.
Simama mwenyewe Bwana,
Ninakushukuru kwa kuwa ni siku nyingine tena.
simama mwenyewe.
Sante kwa neema yako.
Kama si wewe tungekuwa wapi?
Sante kwa saa hii. Asante kwa wakati huu.
Tungepotea Bwana.
Ninakushukuru Baba.
Mwenyewe Bwana,
Nami ninaomba mara hii tu. Ninaomba mara hii tu. Mungu naishi.
mwenyewe Bwana,
Nasimamisha kila kazi za kuzimu
simama tena
zinazoendelea kwa saa hii na wakati huu tokea angani, zinazoendelea kwa saa hii na wakati huu tokea baharini chini ya bahari, zinazoendelea kwa saa hii na wakati huu
Bwana, Bwana.
tokea nchi kavu. Ninaomba mara hii tu Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwenda kinyume na malango yote ya kuzimu ya angani, ya baharini na nchi kavu, na yafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, saa imefika ya kusimama mwenyewe, nayo ni sasa.
Haujawahi kutupungukia ndani ya nyumba yako hii. Baba, unyooshe mkono wako kwa upya tena. Ni ule mkono wa kuume wenye haki yako, ukatusaidie, ukatutetee, ukatupiganie. Ninakushukuru kwa kuwa Baba imekuwa nami, nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikie kila mmoja akisema amen.
Amen.
Niombe sasa waimbaji wetu mchukue nafasi zenu. Embu ongeza makofi ya shangwe wanapokwenda kuketi. Ongeza makofi ya shangwe wanapokwenda kuketi. Ongeza makofi ya shangwe kwa ajili yao. Ongeza makofi ya shangwe kwa yule mfalme wa wafalme aliyewapa kibali siku hii ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amen, amen, amen.
Amen.
Sasa nikuombe kwa dakika chache uweze kunisikiliza kwa kuniazima masikio yako. Lakini pili, kabla sijaleta ujumbe wa siku ya leo, nichukue nafasi hii ya kuwakaribisha nyote kwenye ibada ya siku hii ya leo. Kwa wewe ambaye ni mgeni na wewe ambaye ni mwenyeji, karibu ujisikie uko ndani ya nyumba ya Mungu Yehova.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema laana ya ukoo. Mwambie jirani yako laana ya ukoo.
Laana ya ukoo.
Rudia tena, mwambie laana ya ukoo.
Laana ya ukoo.
Rudia tena, mwambie laana ya ukoo.
Laana ya ukoo.
Amen, amen.
Amen.
Nikupongeze kwa wewe uliyepata kibali siku hii ya leo.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nikupongeze, ni neema pekee ambayo Mungu ameiachilia juu yako siku hii ya leo.
Amen.
Unaliona neno la kawaida tu, lakini si la kawaida kama ambavyo unavyolitamka, laana ya ukoo. Si neno jepesi ama la kawaida kama ambavyo unavyolitamka, laana ya ukoo. Lakini kupitia hapo upo ukombozi wa Mungu Yehova kupitia kwenye koo zetu tulizotoka. Mungu atakwenda kutusaidia.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa fungua pamoja nami Mwanzo 8:21. Mwanzo sura ile ya 8 na ule mstari wa 21. Kwa pamoja, wewe mwenye Biblia kama umeshafika, twende kwa pamoja. Imeandikwa hivi: Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Mungu akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake. Bwana akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Haya maneno kutoka kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21. Ni Mungu Yehova. Ni Mungu Yehova anayazungumza haya, anayasema haya. Baada ya kuisikia ile harufu na kumridhisha, ilikuwepo siku moja Nuhu alimjengea Bwana madhabahu kwa kutoa sehemu ya wanyama walio safi na sehemu ya ndege walio safi kama sadaka ya kuteketezwa. Ndipo Mungu sasa akaisikia harufu ya kumridhisha, naye Bwana akasema tokea ndani ya moyo wake. Naye Mungu akasema tokea ndani ya moyo wake kwamba kuanzia sasa sitailaani nchi tena, sitailaani nchi tena, kwa kuwa laana hii inatokana na yale mawazo ya ile mioyo ya wale wanadamu, ambayo mawazo hayo ni mawazo mabaya tangu ujana wao. Lakini akaahidi, sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya awali, nilivyofanya mwanzo. Huyo ni Mungu anatoa ahadi. Mungu ni Mungu ashikae maagano, ni Mungu atimizae ahadi. Kwa kuwa nimeisikia harufu ya kuniridhisha, kwa sababu hiyo akasema moyoni mwake, laana haitakuwepo tena katika nchi, na kwa sababu hiyo sitaipiga tena, sitailaani tena kama nilivyofanya mwanzo. Sasa twende kwenye eneo husika. Fungua Mwanzo 17 mstari wa 17. Kwa harufu aliyoisikia ikamridhisha, naye akatamka akasema tokea ndani ya moyo wake, sitailaani nchi tena, wala hakuna pigo litakalowapata tena. Mwanzo sura ile ya 17 na ule mstari wa 17 imeandikwa hivi: ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Narudia, tega sikio lako. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka moyoni mwake. Je, mtu mwenye umri wa miaka 100, 100 kwake atazaliwa mtoto? Huyu alikuwa ni Ibrahimu, anacheka tokea ndani ya kilindi cha moyo wake. Lakini akasema pia, mke wangu ambaye ni Sara, huyu ana umri wa miaka 90, naye atazaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu wakati anayazungumza hayo, Ibrahimu wakati anayasema maneno hayo, hakuwahi kuwaza, hakuwahi kufikiri kwamba ipo siku mke wake anaweza akatunga mimba, anaweza akazaa. Ilifika mahali kutokana na umri aliyokuwa nao yeye na umri aliyokuwa nao mke wake Sara, kwa desturi na kwa taratibu alijua kwa habari ya uzao ndio basi tena. Alijua kwa habari ya uzao ndio basi tena. Kumbe yupo Mungu ashikae maagano, yuko Mungu atimizae ahadi zake, kwamba akishasema ndio ni ndio, hapana mwanadamu awezaye kusema hapana. Yeye akisema ndio ni ndio, hakuna mwanadamu awezaye kusema hapana.
Amen.
Lakini kwa umri aliyokuwa nao Ibrahimu na kwa umri aliyokuwa nao mke wake, alijua tena katika hali ya kibinadamu, hali ya kibinadamu, eneo la uzao ndio basi tena, litabaki historia kwa mke wangu, litabaki historia. Akajua hivyo. Lakini Mungu alishanena naye awali na kumwambia ataubariki uzao wa tumbo lake. Wakati ule Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Mungu alimtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Lakini haitoshi, akasema nitafanya agano langu kati yangu mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana.
Abrahamu ilifika mahali akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Mimi agano langu nimelifanya na wewe Abrahamu, kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa, sio wa taifa, baba wa mataifa mengi, sio taifa moja, baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Kumbuka andiko nililosoma awali, Mwanzo 8:21. Mungu ni Mungu anayeshika maagano na anatimiza zile ahadi. Anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Hata baada ya yeye Mungu ataendelea kuwa baraka. Haitoshi, huyu aliyecheka kwa kuanguka kifudifudi akachekea ndani ya moyo wake. Mungu aliendelea kusema, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Anambia nitakupa wewe na uzao wako. Anayeambiwa akiwa na umri wa ile miaka 99 na 9, hii nchi nitakupa na uzao wako. Lakini akiangalia kushoto, akiangalia kulia, mbele na nyuma, chini na juu, hauoni, ila Mungu anauona. Nitakupa nchi hii na uzao wako. Hauoni, utaelewa tu wapi naelekea. Sasa baada ya Mungu kuyasema hayo yote, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kashavuka 99, umepita muda kidogo, katoka katamkiwa hayo akiwa na 99, 99. Sasa anasema mtu wa miaka 100, mwenye umri wa miaka 100, kwake atazaliwa mtoto? Bado ana mashaka, bado ana wasiwasi. Lakini haitoshi, na mke wangu ana umri wa miaka 90, atazaa? Hayo yalikuwa ni mawazo ya kibinadamu. Hayo yalikuwa ni mawazo ya mwanadamu. Imeandikwa, mawazo yetu sio mawazo yake, wala njia zetu sio njia zake. Huwezi ukayachunguza mawazo ya Mungu wala kuzichunguza njia zake. Ila yeye akishasema amesema. Sasa haya yalikuwa ni mawazo ya Ibrahim. Kwa hali ya kawaida ya kibinadamu, anaona sasa amefikia kikomo. Kwa hali ya kawaida Ya mwanadamu anaona hapa ndio basi, siwezi kupata mtoto tena. Akiangalia mwenye umri wa miaka 90 ameshakoma kwenye taratibu za akina mama, atazaa. Sasa nini cha kujifunza hapa? Mungu anatufundisha kupitia kwa baba yetu wa imani. Mungu anatufundisha kwamba maagano fulani na mikataba fulani ya kishetani ikivunjika, ile baraka iliyokuwa ni asili yako utaiishi, utaimiliki bila kujali uko kwenye kikomo cha umri gani. Sasa nimekwambia leo nashughulika na laana ya ukoo. Nashughulika na laana ya ukoo.
Amen.
Huyu ni Ibrahimu, lakini akiwa na ule umri wa miaka 100 alijua ndio basi tena. Lakini Mungu anasema nchi nitakupa wewe na uzao wako. Anayeambiwa atapewa uzao auoni, ila Mungu anauona. Sasa eneo hili ni la kujifunza kupitia mimi na wewe siku hii ya leo.
Amen.
Inawezekana katika harakati za maisha, katika kupambana juu ya maisha, kuna majira yamefika, umesalenda, umenyoosha mikono, unasema kwa jambo hili, kwa kitu hiki, kwa maisha haya, kwa afya hii, basi Bwana na atende kama atakavyo. Maana yake umejikatia tamaa. Unaona hakuna nuru tena, unaona hakuna ushindi tena, unaona hakuna mafanikio tena. Alishai kuwepo mtu wa namna hiyo, akawaza kwamba ndio basi tena, akawaza hiki nilichokuwa nikikiwaza na kukifikiri ndio basi tena, nisubirie saa, kwa kuwa nina miaka 100 siwezi kuwa mtawala tena, kwa kuwa nina miaka 100 siwezi kuwa na uzao tena, kwa kuwa nina miaka 100 siwezi kuwa na biashara tena, siwezi kuwa na elimu tena, siwezi kuwa na kilimo tena, siwezi kuwa na huduma tena, siwezi kuwa na ufugaji tena, kwa umri wa miaka niliyokuwa nayo. Basi unasema na keti tunatulia, nisubirie saa na wakati wa Bwana ufike nipumzike. Achana na mawazo hasi. Kwa wasoma Biblia, aliyoyasema Mungu juu ya Ibrahimu yalitokea yote angali hai, na yakaendelea kama ilivyonenwa, kwa kuwa ni Mungu ashikae maagano na anayetimiza ahadi. Sasa nini cha kufanya? Tumetoka kwenye koo mbalimbali. Tumetoka kwenye koo mbalimbali. Kila koo ina tabia zake. Kila koo ina mila zake. Mila ya ukoo huu ni hapo mbele. Kabila gani? Ukoo gani? Mama hapo, ukoo gani wewe? Mwenyeji wa wapi? Sikusikii. Iringa. Iringa.
Ndio ukoo gani? Kwenu ulikotoka. Na huyo hapo, huyo mwenzako wa kulia
Ukoo wa kina Lulo.
ni wapi huko?
Kilwa.
Kilwa. Unatokea Kilwa. Kilwa iko wapi? Kusini.
Ndio.
Ehe. Na mama umesema ukoo
Kwa kina Kiwele.
Kiwele. Ni Iringa hiyo.
Eh.
Sasa mmeona hizo ni koo mbili. Ni ukoo, lakini katika huo ukoo hizo ni koo mbili. Kila koo ukiifuatilia ina mila zake, ina taratibu zake. Hawa wakina Kiwele namna watoavyo sadaka zao kwenye mizimu utakuta ni utofauti na hawa, haziwezi kufanana, lakini zitaitwa koo zote. Na hata yale matambiko wanayoyafanya hayawezi kufanana, lakini nayo ni matambiko. Tambiko hili limefanywa na ukoo huu wa kina Kiwele, tambiko hili limefanywa na ukoo huu, lakini kila mmoja ana taratibu ya ukoo wake, na yale yanayofanyika ndani ya ukoo hayawezi yakafanana kupitia ukoo huu na ukoo mwingine, haviwezi vikafanana. Lakini yanayofanyika mule ndani ya koo, vilivyo vingi vinavyoabudiwa mule ndani ya ukoo, vingi si vya kumpendeza Mungu. Kuna ukoo wa kufanya matambiko kwenye makaburi ya ukoo. Ukiwa unaumwa, una shida, unapelekwa kwenye kaburi la babu wa babu wa babu, unaambiwa huyu ndio mzee wa ukoo aliyelala hapa, eleza shida zako. Ama unatakiwa uogeshwe hapa usiku ama mchana juu ya kaburi hili, ama kunatakiwa pombe, ununue pombe, ununue na mashuka ya rangi fulani, wakuu wa mila waje hapa waongee, maana yake waongee na mizimu. Vyote hivyo ni machukizo mbele za Bwana, machoni pa Bwana. Na tumefanya nyakati zile neema ya Kristo Yesu haipo ndani yetu. Tumefanya zile nyakati ambazo neema ya Kristo Yesu haipo ndani yetu, tumefanya biashara haiko sawa, unaambiwa rudi nyumbani. Ukiwakuta nyumbani wale wazee wanakupeleka kwenye makaburi ya ukoo. We mwenyewe ni shahidi, kila uendako likizo, ukienda nyumbani lazima ufike uabudu wafu, uabudu sanamu, uiabudu na mizimu pia. Laana hiyo itokanayo na ukoo kwa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa huyu Ibrahimu yeye ameona amefika kikomo cha mafanikio, eneo la baraka ya uzao wa kiuno chake. Haitoshi, akaona vivyo hivyo hata kwa mkewe wake Sara, naye amefika kikomo cha uzao wake. Lakini Mungu alichokisema amekisema, lazima kifanyike, lazima kionekane, lazima kitimie. Ingawa alikuwa ni mtu mwenye kukata tamaa kwamba kwa umri sitapata. Na wewe ni shahidi, kuna mambo unayafanya katika maisha yako, kwa umri uliokuwa nao umefika sehemu ukakata tamaa. Narudia, niongee na mama mmoja. Yaani kwa umri uliokuwa nao umefika sehemu ukakata tamaa kwamba mimi hapa basi, kwa jambo hili basi, kwa kazi hii basi, kwa biashara hii basi. Niongee na moyo mtu kwamba kuna jambo liko mbele yako, ni jambo la baraka kwako, lakini nuru ya baraka hiyo haionekani, ila Mungu alishasema, ila we nuru haionekani, unasema mimi basi. Sauti inasikika ndani ya moyo wako, mimi basi, basi nitabaki hivi hivi nilivyo. Mungu anasema hautabaki hivyo hivyo ulivyo. Hata hiyo 100 haujaitimiza bado, hata hiyo 90 haujaitimiza bado. Ndio kwanza 42, ndio kwanza 40, unakata tamaa, unavunjika moyo. Lakini laana ya ukoo inapovunjika, haijalishi una umri kiasi gani, ile baraka iliyokuwa inakuhusu utaiishi bila kujali una umri mkubwa kiasi gani, una umri mdogo kiasi gani. Endapo laana ya ukoo ikavunjika, utaiishi ile baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake, wote wanacheka tokea ndani ya mioyo yao. Biblia inasema kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Haya anayaongea mke wa Ibrahimu, lakini anayasema haya Sara akijua kabisa amekoma katika desturi ya wanawake. Hayo anayaongea Sara akijua kabisa kwa desturi za wakina mama, kwa umri nilionao nimekoma, jambo hili ni gumu na haliwezekani. Humu ndani tunaye dokta, anaweza akalielezea hilo kwamba Sara alikuwa sahihi kwa akili za kibinadamu, kwa desturi za wakina mama. Hebu mpe maiki dokta nimuulize maswali.
Kwa desturi, yani kwa binadamu, anakuambia kuna kipindi cha wanaita child bearing. Hicho kipindi kinaanza miaka 12 kinaishia miaka 49 kwa ambao wamejaliwa. Kwa upande wa wanawake. Kuna wanakuambia kile kipindi cha kukua huwa kinaanzia, yani kwa siku hizi watu wanaanzia kuanzia miaka 12 ambayo ilikuwa ni kuanzia miaka 15 mpaka miaka 49. 49 hapo utegemei tena mtu apate uzazi. Akipata uzazi hapo ataweza akapata, yani kwa bahati mbaya atapata watoto wale ambao hawajakaa vizuri, wanaitwa mongolism kwa lugha za kitaalamu, wanaitwa mongolism au Down syndrome. Ndio utaweza ukapata mtoto macho hayajakaa sehemu yake vizuri. Ukimwacha utarudi utamkuta pale pale. Watoto wale ambao wanakuwa na shida kwa sababu vile vichocheo vya mwili vimeisha na desturi inaelekea kukoma. Sasa kwa upande wa Sara kama binadamu alishavuka miaka 49 tena na kuongezeka, kwa sababu ndo alikuwa na miaka 90. Ina maana kwa kule tunaita postmenopausal, yani huyo ni bibi ambaye hatakiwi kuguswa. Lakini kwa Mungu ikafanyaje?
Mmesikia? Kaongeza na ni bibi ambaye hataki kufanyaje? Kuguswa. Ehe.
Akaguswa kwa neema za Mungu. Huo ulikuwa ni mkono wa Mungu, kwa mwanadamu sio rahisi.
Umepata elimu hapo?
Na kwa kipindi hicho hata ukienda madaktari watakukimbia. Ndio maana ametoka anaenda kujifungua anabaki huko huko. Kila mtu atakukimbia. Da, mimi nina dharura leo bwana, naomba msaidie. Hapana, hebu tukae hapa tulivae wote.
Nini? Amekuja asiyetakiwa kuguswa.
Wanakukimbia, wanaogopa kesi.
Lakini kwa Mungu ikawezekana.
Ikawezekana.
Ehe, na kwa mwanaume naye,
Kwa mwanaume
sababu alikuwa na miaka 100, alafu anaambiwa atapata, na nchi ile Bwana amempa yeye na uzao wake.
Kwa mwanaume, wanaume huwa wanakuwa na neema fulani hivi. Kwa mwanamke ukizaliwa unakuwa na mayai yako kabisa, lakini mwanaume kadri anavyokwenda anafanya nini? Yanajitengeneza. Sasa kwa mwanaume ikifika miaka kuanzia 60, huyo mtu hatakiwi kuzaa, ataleta shida duniani. Maana kwa kizazi
Aha. Kwa hiyo kama humu ndani kuna baba na miaka 60 na hana mtoto, atakayefanyaje?
kuna umri jamani, kuna umri wa kupata mtoto ambaye yuko nomo.
Naam.
Umri ukizidi unatafuta abnormal.
Vijana changamkeni, siku zinaenda.
Umeona? Unaleta abnormal. Kwa hiyo sasa badala ulete mtoto wa kukusaidia, unaleta mtoto ambaye atakutesa.
Aha.
Umeelewa? Ewe, mara utasema ndo unaanza kalogwa. Shetani sijui kafanya. Amna shetani. Vichocheo vya mwili, mwili unachoka.
Sawa. Mmepata elimu hapo sasa eh? Elimu hiyo sasa ndio ilimfanya Ibrahimu na mkewe Sara waone kwa miaka 160 walao 100, Sara naye 90, kumbe kwenye 40 asingekuwa. Wote wakachekea moyoni. Sijui wasoma Biblia, lakini kilichozaliwa kilikuwa dhaifu.
Hapana.
Kilikuwa dhaifu.
Hapana.
Alizaliwa nani?
Safi.
Alizaliwa nani?
Isaka.
Akamuoa nani?
Akazaliwa nani?
Isaka.
Bwana Yesu asifiwe. Alivyozaliwa Isaka, Isaka naye alikuja akamzaa Esau, akamzaa na Yakobo.
Amen.
Amina. Nyongeza. Kwa sayansi inavyosema, anakwambia kwa mwanamke ukomo uzae watoto kidogo wakae vizuri, hebu ishia miaka 36. Kama umechelewa ukifika 42 hapo ukienda kwa daktari ukimwambia basi hapa nataka nini, anakukimbia. Hebu nenda urudi kesho. Una miaka 43. Jamani na mimi natafuta mtoto, nenda urudi kesho.
Kwa hiyo 30 ngapi?
Kesho anakukimbia, anakukimbia kwa sababu anaogopa matatizo. Umeelewa eh? Ukishafika miaka 5 ndo unatakiwa ukome kabisa, hamna kuzaa.
Miaka
Miaka 45. Lakini hiyo ipo yani kwenye kwa mwanamke kwa sasa miaka 45 ukifika, ikiongezeka 46, hata hiyo 45, mwisho 42 uwe umepata mtoto.
kwa mwanamke huyo. Kwa sasa.
Lakini ukianza hapo ndio unakuta madaktari wanakukimbia.
Aha.
Pale ni tia maji.
Aha. Na wakina baba kwa nyakati za sasa umri gani?
Na sio watu wote wanapata hiyo neema ya kuzaa kwa umri huo wakabaki salama. Kunakuwa na shida. Unakuta watu wanazaa kwa visu, ukienda unapata shida. Yaani kuna matatizo kwenye kujifungua. Tuombe Mungu.
Amina. Sasa lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu
Linawezekana.
lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu
Linawezekana.
lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu,
Linawezekana.
kwa Mungu
Linawezekana.
Sasa nina kazi moja, nina jukumu moja.
Amen.
Jioni ya leo.
Amen.
Kushughulika na laana za ukoo.
Amen.
Ambazo zimeshikilia vizazi vya watu tokea kwenye huo ukoo kwa miaka mingi.
Amen.
Ambazo zimeshikilia baraka za watu kwa miaka mingi.
Amen.
Ndio nataka nishughulike na laana, nguvu ya laana ya ule ukoo ulikotoka. Iwe ni ukoo wa baba, iwe ni ukoo wa mama. Kama nilivyomhoji mama hapa akasema kwa mume wangu, hata kwa mume wako nako kuna ukoo, naye ana ukoo. Hata kwa mke wako naye kuna ukoo. Wewe usiye na mke, usiye na mume, wewe utabaki tu na ukoo wa baba yako na wa mama yako. Sasa nataka tuvunje. Baada ya kuvunja laana za zile koo, baada ya kuvunja laana za ule ukoo, kifuatacho ni nini? Kumwambia Bwana, naomba kujiungamanisha sasa na ule ukoo wa Yesu Kristo, ambaye ni ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen.
Tukishajiungamanisha na ule ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, tunaanza kuziishi zile baraka zote za ule ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nani asiyejua kwamba Ibrahimu alikuwa anamiliki nini na nini? Kuna asiyejua alikuwa ni tajiri wa nini na nini? Sinirudishe nyuma nikarudi tena kule. Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa nini? Yesu wa Nazareti. Mungu akubariki. Mama kasema wa dhahabu. Ni kweli alikuwa tajiri wa dhahabu, sahihi. Alikuwa tajiri wa fedha, alikuwa tajiri wa mifugo. Na ardhi pia. Ilifika mahali wako wawili tu, wachunga wao Wanagombana. Akasema isifike mahali, akamwambia mwenzake ambaye ni nani? Akamwambia mwenzake ambaye ni nani? Akamwambia isifike mahali tukagombana kwa sababu ya wachunga wetu, yani mali zimekuwa nyingi kiasi kwamba ardhi zinaonekana ndogo. Hebu chagua upande wa kwenda. Ukienda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Lutu akachungulia nyakati zile, akaliona lile bonde la Sodoma na Gomora, akaicheki ile ardhi, akasema mimi nitaelekea huku. Ibrahimu naye akaelekea upande wa pili, mali. Kwa unaposema najiungamanisha na ule ukoo, kumbe asili ya ukoo wako wewe sio ukoo wa asili ya madeni, sio ule ukoo wa asili ya kimaskini, sio ule ukoo wa asili ya kuwa ombaomba. Asili ya ukoo wako ni wa kumiliki, ni wa kutawala. Sasa nataka laana ivunjike ya huo ukoo uliotoka, koo tulizotoka, zile laana zivunjike. Zitakapovunjika sasa tunaziendea asili za koo, kwamba ukoo huu asili yake ni nini?
Amen.
Mmenielewa Waluguru? Na wengine wote, kwamba asili ya ukoo huu ni nini? Utakaposema tunatoka kwenye ukoo wa kimaskini, utatoka kwenye ukoo wa kimaskini, lakini kuna nguvu ya laana ya huo ukoo umeivunja. Nguvu ya laana ya huo ukoo umevunja. Tulishamaliza laana ya familia. Mungu atusaidie tumalize laana ya ukoo. Utaiona nguvu ya ajabu kwenye familia zetu, nguvu ya ajabu kwenye koo zetu, ikitembea, ikifungua, ikitembea, ikiponya, ikitembea.
Amen. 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 Amen.
Nakwambia hivi, hatutakwenda kwa ugumu tena hata tutakapoingia Januari ile ya 2025, kwamba eti unahangaika sana kutafuta ada ili mtoto aende shule.
Amen. Amen.
Nguvu ya laana ya ukoo imevunjika.
Amen.
Utakachokifanya kitaleta hiyo ada hapa.
Amen.
Utakachokishika kitaleta hayo matunda hapa.
Amen.
Umenielewa mama? Hiyo amina imefika paka kwa jamaa huko. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu nipe nguvu, ni ile nguvu itokayo juu mbinguni, kwa namna ya rohoni.
Ninaomba Baba, mara hii tu nipe nguvu, ni ile nguvu itokayo juu mbinguni, kwa namna ya rohoni.
Ninaomba Baba, mara hii tu nasimama kinyume na ile nguvu ya laana ndani ya ukoo nilikotoka.
Ninaomba Baba, mara hii nasimama kinyume na ile nguvu ya laana ndani ya ukoo nilikotoka.
Kuanzia sasa navunja ile laana ndani ya ukoo, ukoo wa baba.
Kuanzia sasa navunja ile laana ndani ya ukoo, ukoo wa baba.
Navunja ewe nguvu ya laana ndani ya ukoo, ukoo wa baba, vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Navunja ewe nguvu ya laana ndani ya ukoo, ukoo wa baba. Vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nasimama kinyume na ile nguvu ya laana ndani ya ule ukoo, ukoo wa mama.
Nasimama kinyume na ile nguvu ya laana ndani ya ule ukoo, ukoo wa mama.
Kuanzia sasa navunja, navunja ewe laana, ewe laana uliyenishikilia, tokea ndani ya ukoo.
Kuanzia sasa navunja, navunja ewe laana, ewe laana uliyenishikilia, tokea ndani ya ukoo.
Naongea na ile nguvu ya laana Iliyonishikilia tokea kwenye ukoo, ule ukoo, ukoo wa mama, ule ukoo, ukoo wa baba, ule ukoo, ukoo nilikooa, ukoo nilikoolewa, kuanzia sasa nashindana ulimwengu wa roho na ile laana ya ukoo inayonitafuna kuanzia sasa namimina moto wa Bwana, namimina moto wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, namimina moto wa Bwana, ulimwengu wa roho, namimina moto wa Bwana, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na uachilia moto huo, nateketeza, nateketeza ile nguvu ya laana ndani ya ukoo nilikotoka leo, naiteketeza kwa moto wa Bwana, naiteketeza kwa moto wa Bwana, Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, ewe laana, ewe laana ya ukoo, ukoo wa baba, vunjika, ewe laana ya ukoo, ukoo wa mama, vunjika, nanena na walinzi, naongea na wasimamizi wa hiyo laana ya ukoo, naongea na wasimamizi wa hiyo laana ya ukoo, ewe jini, ewe joka, ewe mzimu, ewe wakala, mwanadamu, kuanzia sasa nashindana na wewe, ulimwengu wa roho, nashindana na wewe, ulimwengu wa roho, na uachilia moto wa Bwana, ni ule moto wenye macho, ni ule moto usioweza kuvumilika, kuanzia sasa na uachilia, naiteketeza ile laana ya ukoo inayosababisha tusisome shule, ile laana ya ukoo inayosababisha tusisome shule, kuanzia sasa naiteketeza, naiteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nashindana na nguvu ya hiyo laana ya ukoo inayonifanya nisishike fedha, inayonifanya nisichumbiwe, nisiolewe, inayonifanya nisizae, leo nashindana nayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nashindana nayo, nashindana nayo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Ewe nguvu ya laana itokanayo na ule ukoo, ukoo wa baba, leo nasimama kinyume nayo inayotufanya tufe na umri mdogo, inayotufanya tufe kwa magonjwa ya kufanana, inayotufanya tuzae, tusiolewe, leo nashindana naye, naivunja, naivunja, naiamuru ivunjike, ivunjike, Naongea na mzimu wa ukoo unaosimamia laana hiyo inayonitesa.
Naongea na ile nguvu ya Nikiwa kwenye ukoo, ule ukoo, ukoo wa mama, ule ukoo, ukoo wa baba, ule ukoo, ukoo nilikooa, ukoo nilikoolewa, kuanzia sasa nashindana ulimwengu wa roho na ile laana ya ukoo inayonitafuna kuanzia sasa namimina moto wa Bwana, namimina moto wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, namimina moto wa Bwana, ulimwengu wa roho, namimina moto wa Bwana, ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na uachilia moto huo, nateketeza, nateketeza ile nguvu ya laana ndani ya ukoo nilikotoka leo, naiteketeza kwa moto wa Bwana, naiteketeza kwa moto wa Bwana. Ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, ewe laana, ewe laana ya ukoo, ukoo wa baba, vunjika, ewe laana ya ukoo, ukoo wa baba, vunjika, nanena na walinzi, naongea na wasimamizi wa hiyo laana ya ukoo, naongea na wasimamizi wa hiyo laana wa ukoo, ewe jini, ewe joka, ewe mzimu, ewe wakala wa mwanadamu, kuanzia sasa nashindana na wewe, ulimwengu wa roho, nashindana na wewe, ulimwengu wa roho, na uachilia moto wa Bwana, ni ule moto wenye macho, ni ule moto usioweza kuvumilika, kuanzia sasa na uachilia, naiteketeza ile laana ya ukoo inayosababisha tusisome shule, ile laana ya ukoo inayosababisha tusisome shule, kuanzia sasa naiteketeza, naiteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nashindana na nguvu ya ile laana ya ukoo inayonifanya nisishike fedha, inayonifanya nisichumbiwe, nisiolewe, inayonifanya nisizae, leo nashindana naye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nashindana nayo, nashindana nayo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe nguvu ya laana itokanayo na ule ukoo, ukoo wa baba, leo nasimama kinyume nayo inayotufanya na umri mdogo, inayotufanya kwa magonjwa ya kufanana, inayotufanya tuzae, tusiolewe, leo nashindana naye, naivunja, naivunja, naiamuru, ivunjike, ivunjike. Naongea na mzimu wa ukoo unaosimamia laana hiyo inayonitesa.
Ewe mzimu wa ukoo wa baba, naongea na wewe unayesimamia laana hiyo inayonifanya niyaishi maisha ya magonjwa, maisha ya magonjwa, ya balaa, ya mikosi.
Ewe mzimu wa ukoo wa baba, naongea na wewe unayesimamia laana hiyo inayonifanya niyaishi maisha ya magonjwa, maisha ya magonjwa, ya balaa, ya mikosi.
Kuanzia sasa nashindana na walinzi wote, nashindana na walinzi wote, ni mizimu, ni mizimu, tokea ukoo wa baba, kuanzia sasa nawateketeza, nawateketeza kwa moto wa Bwana, naongea na ile mizimu ya ukoo inayonishikilia nisisome shule, leo nashindana nayo, wewe joka, nimekutambua, wewe ni mzimu wa ukoo wa baba, umeweka makao yako ndani ya tumbo langu, leo makao yako nayapiga, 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 nayapiga kwa moto wa Bwana, Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu, Nayapiga, nayapiga, nayapiga makao yote, makao yote ya mizimu, Yaliyowekwa ndani ya mwili wangu, Kuanzia sasa, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, makao yenu, Nayateketeza, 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 nayateketeza kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, Naongea na ule mzimu, wa ukoo wa mama, Naongea na ule mzimu, wa ukoo wa baba, Unaonishikilia, Unaonishikilia kwa miaka mingi, Leo, nauvunja, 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 naamuru, uvunjike, uvunjike, Ewe mzimu, wa jini, Ewe mzimu, wa joka, Wewe, wewe, uliyetumwa, tokea kwenye ukoo, ukoo wa baba, Tokea kwenye ukoo, ukoo wa mama, Naachilia moto wa Bwana, Naachilia moto wa Bwana, Naachilia moto wa Bwana, Nawateketeza, Nawateketeza, Nawateketeza Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, Naing'oa ile mizimu, ile mizimu inayotenda uharibifu ndani yangu, Naing'oa ile mizimu, ile mizimu, ya ukoo, ukoo wa baba, Naing'oa, Ewe mzimu, wa ukoo wa baba, Ng'oka, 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 Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, Naung'oa, Ewe mzimu, wa joka, Umekaa, kwenye tumbo, Ng'oka, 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 Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nashindana na walinzi wote, nashindana na walinzi wote, na mizimu, ni mizimu, tokea ukoo wa baba, kuanzia sasa nawateketeza, nawateketeza kwa moto wa Bwana, na ile mizimu ya ukoo inayonishikilia nisisome shule, leo nashindana nayo, wewe joka, nimetambua, wewe ni mzimu wa ukoo wa baba, umeweka makao yako ya tumbo langu, leo makao yako nayapiga, nayapiga, Nayapiga. Nayapiga. Kwa moto wa Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Nayapiga. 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 Makao yote. Makao yote. Ya mizimu. Yaliyowekwa ndani ya mwili wangu. Kuanzia sasa. Naachilia. Moto wa Bwana. Naachilia. Moto wa Bwana. Makao yenu. Nayateketeza. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na ule mzimu Wa ukoo wa mama. Na ule mzimu Wa ukoo wa baba. Unaonishikilia. Unaonishikilia. Kwa miaka mingi. Leo. Nauvunja. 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 Naamuru. Uvunjike. Uvunjike. Ewe mzimu wa jini. Ewe mzimu wa joka. Wewe, Wewe, uliyetumwa, tokea kwenye ukoo, ukoo wa baba. Tokea kwenye ukoo, ukoo wa mama. Naachilia. Moto wa Bwana. Naachilia. Moto wa Bwana. Naachilia. Moto wa Bwana. Nawateketeza. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naing'oa ile mizimu, ile mizimu inayopenda uharibifu ndani yangu. Naing'oa ile mizimu, ile mizimu ya ukoo, ukoo wa baba. Naing'oa. Ewe mzimu wa ukoo wa baba. Ng'oka, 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 Ng'oka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naung'oa. Ewe mzimu wa joka. Umekaa kwenye tumbo. Ng'oka, Ng'oka, Ng'oka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Navunja, navunja ile nguvu, ya laana, ya ukoo, Vunjika, Ewe nguvu, ewe nguvu ya laana, ya ukoo, Vunjika, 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 Naachilia moto wa Bwana, na kuteketeza, Ewe mzimu, wa joka, ndani ya mwili wangu, Teketea, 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 Ewe mzimu, ewe mzimu, wa joka, ewe mzimu, wa joka, ndani ya tumbo langu, na kuteketeza, na kuteketeza, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Navunja, navunja ile nguvu, ile nguvu, ya laana, ya ukoo, naivunja, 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 Vunjika, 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 Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Naivunja sasa hiyo nguvu, hiyo nguvu ya laana, ya ukoo, Leo, naivunja yale magonjwa, ya kulisi, yatokanayo na laana, ya ukoo, Leo, navunja, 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 Kuanzia sasa, wewe, teketea, teketea, teketea,
Navunja, navunja ile nguvu ya laana, ya ukoo. Vunjika. Ewe nguvu, ewe nguvu ya laana, inayotoa. Vunjika, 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 vunjika. Naachilia moto wa Bwana, na kuteketeza. Ewe mzimu wa joka, ndani ya mwili wangu. Teketea, teketea, teketea. Ewe mzimu, ewe mzimu wa joka, ewe mzimu wa joka, ya tumbo langu, na kuteketeza, na kuteketeza. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja, navunja ile nguvu, ile nguvu ya laana, ya ukoo, naivunja, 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 naivunja. Vunjika, vunjika, vunjika. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naivunja sasa. Ile nguvu, ile nguvu ya laana, ya ukoo. Leo naivunja yale magonjwa ya kulisi, yatokanayo na laana, ya ukoo. Leo navunja, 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 navunja. Kuanzia sasa. Wewe, teketea, teketea, teketea. Jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Ewe mzimu wa joka, ewe mzimu wa joka, hama, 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 Ni ule mzimu wa ukoo, ukoo wa baba, ni ule mzimu wa ukoo, ukoo wa mama, Leo, na uteketeza, na uteketeza, na uteketeza, kwa moto wa Bwana, Teketea, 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 Ewe mzimu wa joka, ni mzimu wa ukoo, Leo, na uteketeza, na uteketeza, Kuanzia sasa, na uamuru, uteketee, Imetosha, Ile miaka, ulionitaabisha, eneo la uchumi, imetosha, Ile miaka, ulionitaabisha, eneo la kipato, leo, unakwenda, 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 teketea, teketea,
Ewe mzimu wa joka, Ewe mzimu wa joka, Hama, hama, hama. Ule mzimu wa ukoo, ukoo wa baba, ule mzimu wa ukoo, ukoo wa mama. Leo, na uteketeza, na uteketeza, na uteketeza kwa moto wa Bwana. Teketea, teketea, teketea. Ewe mzimu wa joka, ni mzimu wa ukoo. Leo, na uteketeza, na uteketeza. Kuanzia sasa, na uamuru uteketee. Imetosha. Ile miaka ulionitaabisha, eneo la uchumi, imetosha. Ile miaka ulionitaabisha, eneo la kipato, leo, unakwenda, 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 teketea, teketea kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Ewe mzimu wa ukoo, leo, na kuvunja, na kuvunja, na kuvunja, na kuvunja, teketea, achia, achia, uzao, elimu, maisha yangu, unakwenda, unakwenda, kwa moto wa Bwana, na kuamuru, ewe joka, ewe joka, ewe joka, nenda, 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 yaachie maisha yangu, nenda, nenda, yaachie maisha yangu, ewe joka, safiri, nenda, nenda, rudi, ulikotoka, rudi, ulikotoka, rudi, ulikotoka, yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, navunja laana ya ukoo inayonitafuna, navunja laana ya ukoo inayonitafuna, vunjika, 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 Ewe laana ya ukoo, ewe laana ya ukoo, vunjika, ewe laana ya ukoo, vunjika, achia maisha yangu, rudi, ulikotoka, rudi, ulikotoka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, navunja laana hiyo ya ukoo ivunjike, navunja laana hiyo ya ukoo vunjika, vunjika, yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Ewe laana ya ukoo, ukoo wa baba, ewe laana ya ukoo, ukoo wa mama, leo naivunja vunja ile laana iliyonifanya niwe maskini kwa miaka mingi, iliyonifanya nipate na kupoteza kwa miaka mingi, leo naishambulia, naishambulia kwa moto wa Bwana, naishambulia kwa moto wa Bwana, walinzi wake, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, kwa makali, ya upanga, walinzi wake, na wafyeka, na wafyeka, kwa makali, ya upanga, kuanzia sasa, nashindana na hiyo nguvu itokanayo, itokanayo, na laana ya ukoo, leo, nyota yangu, inaachiliwa leo.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Ewe mzimu ukoo, leo, na na kuvunja, teketea, achia, achia, uzao, elimu, maisha yangu, unakwenda, unakwenda, kwa moto wa Bwana, na kuamuru, ewe joka, ewe joka, ewe joka, nenda, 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 yaachie maisha yangu, nenda, nenda, yaachie maisha yangu, ewe joka, safiri, nenda, nenda, rudi, ulikotoka, rudi, ulikotoka, rudi, ulikotoka, yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, navunja laana ya ukoo inayonitafuna, navunja laana ya ukoo inayonitafuna, vunjika, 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 vunjika. Ewe laana ya ukoo, ewe laana ya ukoo, vunjika, ewe laana ya ukoo, vunjika, achie maisha yangu, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, navunja laana hiyo ya ukoo ivunjike, navunja laana hiyo ya ukoo vunjika, vunjika, yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe laana ya ukoo, ukoo wa baba, ewe laana ya ukoo, ukoo wa mama, leo naivunja vunja ile laana iliyonifanya niwe maskini kwa miaka mingi, iliyonifanya nipate na kupoteza kwa miaka mingi, leo naishambulia, naishambulia kwa moto wa Bwana, naishambulia kwa moto wa Bwana, walinzi wake, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, kwa makali ya upanga, walinzi wako, na wafyeka, na wafyeka, kwa makali ya upanga, kuanzia sasa, nashindana na ile nguvu itokanayo, itokanayo na laana ya ukoo, leo, Nyota yangu inaachiliwa Leo.
Baraka zangu zinaachiliwa leo.
Baraka zangu zinaachiliwa Leo.
Nyota yangu inaachiliwa.
Nyota yangu inaachiliwa.
Ewe laana, ewe laana ya ukoo, vunjika, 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 ng'oka, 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 yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, kuanzia sasa, maisha yatokanayo na baraka za miguu yangu, unaachilia maisha yatokanayo na baraka za mikono yangu, unaachilia, unaachilia, unaachilia maisha yatokanayo na baraka za mikono yangu, leo unaachilia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kuvunja, na kuvunja, na kuvunja, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, makao yako ni shimoni, makao yako ni shimoni, na kuamuru, hama, kwenye mikono yangu, elekea, shimoni, hama, kwenye mikono yangu, elekea, shimoni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, nakataa, ile balaa, ile mikosi, ile nuksi, iliyotokana na laana ya ukoo, naongea, na wewe jini, uliyetumwa, ukaelekezwa, kuyaharibu maisha yangu, na nena sasa, na wewe jini, jini makata, uliyetumwa, wewe ni jini wa mauti, umetumwa kusababisha mauti, eneo la uchumi wangu, eneo la baraka zangu, kuanzia sasa, kwa moto wa Bwana, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, teketea, na ile baraka, itokanayo na mikono yangu, nikaiishi, nikaishike, nikaitawale, nikaimiliki, kuanzia sasa, na kuagiza, beba, laana zako, za ukoo, naongea, na wewe, uliyeweka makao yako, kwenye mikono yangu, beba, laana zako, beba, laana zako, ni ile laana, ya kukataliwa, ni ile laana, ya kupata, na kupoteza, beba, laana yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na uachilia, moto wa Bwana, kwenye viganja, vya mikono yangu, na achilia, moto wa Bwana, kwenye viganja, vya mikono yangu, waliokaa, kama mikosi, na wang'oa, waliokaa, kama balaa, na wang'oa, Shika tumbo.
Ewe laana, Ewe laana ya ukoo, vunjika, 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 ng'oka, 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 yaachie maisha yangu, yaachie maisha yangu, kuanzia sasa, maisha yatokanayo na baraka ya miguu yangu, unaachilia maisha yatokanayo na baraka za mikono yangu, yaachilie, yaachilie, yaachilie maisha yatokanayo na baraka za mikono yangu, leo unaachilia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kuvunja, na kuvunja, na kuvunja, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, makao yako ya shimoni, makao yako ya shimoni, na kuamuru, hama kwenye mikono yangu, elekea shimoni, hama kwenye mikono yangu, elekea shimoni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, nakataa ile balaa, ile mikosi, ile nuksi iliyotokana na laana ya ukoo, naongea na wewe jini uliyetumwa, ukaelekezwa kuyaharibu maisha yangu, na nena sasa, na wewe jini, jini makata, uliyetumwa, wewe ni jini wa mauti, umetumwa kusababisha mauti, eneo la uchumi wangu, eneo la baraka zangu, kuanzia sasa, kwa moto wa Bwana, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, teketea na ile baraka itokanayo na mikono yangu, nikaiishi, nikaishike, nikaitawale, nikaimiliki, kuanzia sasa, na kuagiza, beba laana zako za ukoo, naongea na wewe uliyeweka makao yako kwenye mikono yangu, beba laana zako, beba laana zako, ni ile laana ya kukataliwa, ni ile laana ya kupata na kupoteza, beba laana yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na uachilia moto wa Bwana kwenye viganja vya mikono yangu, na achilia moto wa Bwana kwenye viganja vya mikono yangu, waliokaa kwenye mikosi, na wang'oa, waliokaa kama balaa, na wang'oa.
Kuna tumbo, kuna tumbo, kuna tumbo. Shika tumbo. Kuna matumbo yameonekana ulimwengu wa roho. Kuna matumbo yameonekana ulimwengu wa roho. Kuna matumbo yameonekana ulimwengu wa roho. Laana ya ukoo juu ya tumbo hilo naivunja. Muwe wa kufeli tu, msisome tu. Muwe wa kufeli tu, msisome tu. Laana hiyo inavunjika. Laana hiyo inavunjika. Laana hiyo inavunjika.
Amen.
Naivunja, naivunja laana ya ukoo, moyo wa kufeli tu, laana ya ukoo, ukoo wa baba, vunjika moja, mwachie mkono, vunjika, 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 navunja, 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 navunja laana hiyo, navunja laana hiyo, navunja laana hiyo, navunja laana hiyo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Laana, laana, laana ya ukoo ivunjike. Tumbo hilo halitalaaniwa tena. Tumbo hilo halitalaaniwa tena. Tumbo hilo halitalaaniwa tena.
Amen.
Halitalaaniwa tena. Moja, mwisho wangu wa kunena sauti kuu tatu. Mbili, halitalaaniwa tena. Laana hiyo naivunja. Naivunja laana hiyo yako hizo kufa kabla ya wakati wa Bwana. Yako hizo kufa kabla ya wakati wa Bwana. Hakuna atakaye kufa kabla ya wakati wa Bwana. Moja, navunja nguvu ya laana hiyo juu ya tumbo la mama huyu. Navunja nguvu ya laana hiyo juu ya tumbo la mama huyu. Navunja nguvu ya laana hiyo juu ya tumbo la mama huyu. Navunja nguvu ya laana hiyo ya ukoo juu ya tumbo la mama huyu. Hamna mamlaka. Hamna mamlaka. Kila aliyetoka kwenye tumbo hilo, wa kiume, wa kike, anayetakiwa kufaulu atafaulu. Anayetakiwa kufaulu atafaulu. Laana imevunjika ya kutosoma shule. Laana imevunjika. Ikivunjika laana, baraka inakuja. Ikivunjika laana, baraka inachukua nafasi. Naongea na wewe uliyekata tamaa ya maisha. Umeona ndio mwisho wa mafanikio. Umesema ndio basi tena. Naongea na wewe sasa. Umesema ndio basi tena, na nena na wewe sasa. Mungu anasema sio mwisho wa mafanikio yako. We binti njoo. Simama hapo hapo nitazame. Mara yako ya kwanza kuja? Ni mara yako ya kwanza. Kuna laana ilikushikilia kwa miaka mingi. Umesoma shule mpaka la ukaishia la sita, ndio ilikuwa mwisho wa elimu hapo. Nitazame sasa. Kuanzia sasa, shikilia tumbo. Shika tumbo lako, weka mikono kwenye tumbo Bwana. Hii ni amri. Weka mikono kwenye tumbo. Navunja nguvu ya laana hiyo ya ukoo. Kutosoma shule. Uzao wako utasoma shule. Nanyoosha mkono wangu kwenye tumbo lako. Naligusa tumbo lako la uzao. Tumbo la uzazi naligusa. Navunja nguvu ya ile laana ndani ya ukoo. Uzao wako utasoma. Navunja nguvu ya laana hiyo ya kutokusoma shule.
Laana hiyo naipeleka chini moja. Nguvu ya laana hiyo naipeleka chini mbili. Mwisho wangu wa kunena sauti kutatu. Kwa sauti ya tatu, nguvu ya laana hiyo naipeleka chini iende. Nimemaliza, iende. Anakuambia kasoma, lakini paka la sita taratibu. Hakuna nguvu ya laana itakayotenda kazi hapo. Kilio kwenu na imekula kwenu. Kilio kwenu. Hata kama mtatoa kafara namna gani, hakuna nguvu ya laana itakayoweza kutenda kazi. Lieni sasa. Nasema lieni. Laana yenu imeshashindikana. Lieni. Lia. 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 Laana inatafuna kama kutu inavyokula chuma. Taratibu tu. Taratibu kama chuma kinavyoliwa na kutu, ndivyo laana zinavyotenda kazi. Hebu sema sikubali kuanzia sasa. Ewe laana, ewe laana ya ukoo kutenda kazi kwenye maisha yangu, sikubali. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nashindana kwa namna ya rohoni, nashindana kwa namna ya rohoni na ile nguvu ya laana ndani ya ukoo nilikotoka.
Nashindana kwa namna ya rohoni na ile nguvu ya laana ndani nilikotoka.
Kuanzia sasa naivunja, naivunja, naivunja yamkini ugonjwa nilionao, shida nilionayo, aibu, madeni nilionayo yanatokana na ile nguvu ya laana ndani ya ule ukoo, ukoo wa baba, ndani ya ule ukoo, ukoo wa mama.
Kuanzia sasa naivunja, naivunja, naivunja yamkini ugonjwa nilionao, shida nilionayo, aibu, madeni nilionayo yanatokana na ile nguvu ya laana ndani ya ule ukoo, ukoo wa baba, ndani ya ule ukoo, ukoo wa mama.
Kuanzia sasa navunja, naharibu, navunja, naharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa navunja, naharibu, navunja, naharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naongea na msimamizi wa laana hiyo, wewe uliyekaa kusimamia tusijenge, uliyekaa kusimamia tusifanye biashara, uliyekaa kusimamia tushike fedha, tusishike fedha, tusishike fedha.
Naongea na wasimamizi wa laana hiyo, wewe uliyekaa kusimamia tusijenge, uliyekaa kusimamia tusifanye biashara, uliyekaa kusimamia tusijenge fedha, tusishike fedha, tusishike fedha.
Kuanzia sasa nafanya vita na wewe ulimwengu wa roho, naivunja laana hiyo itokanayo
Kuanzia sasa nafanya vita na wewe ulimwengu wa roho, naivunja laana hiyo itokanayo na ule ukoo, ukoo wa baba, na ule ukoo, ukoo wa mama, vunjika, vunjika, mikono yangu ishike fedha, vunjika, mikono yangu ijenge nyumba, vunjika, mikono yangu imiliki, itawale, kuanzia sasa, vunjika kwa jina la Yesu.
na huo ukoo, ukoo wa baba, na ule ukoo, ukoo wa mama, vunjika, vunjika, mikono yangu ishike fedha, vunjika, mikono yangu ijenge nyumba, vunjika, mikono yangu imiliki, itawale, kuanzia sasa, vunjika,